Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Bertha, natokea katika mlango wa kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa siku ya leo takwenda kushauri kuhusu kumtumaini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumaini Mungu. Kwa nini jina neno nasema mtumaini Mungu? Ningeomba tu nitege sikio na ukiwa na swali usisite kuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Mtumaini Mungu. Tukishangalia katika maisha yetu si wanadamu, huwa kuna mambo mengi sana huwa yanatokea. Cha kwanza nitaongelea kuhusu kwanza ukimya wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini msisahau topiki yetu, mtumaini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumtumaini Mungu. Ila kama jinsi nilivyosema, nitaongelea kwanza kidogo, nitaongelea kuhusu ukimya wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kuna muda Mungu huwa ananyamaza kimya. Yaani huwa ananyamaza kimya kabisa hadi peke yako unaanza kuona kama Mungu hakuoni wala Mungu hakujui. Hizo nyakati zinakuwa zinatokea na ziko kwa watu wengi sana, ziko yeko. Yaani umeshakaa miaka 10 mwokovu, lakini haujawahi kusikia sauti ya Mungu. Haujawahi, yaani haujawahi hata kusikia hata Mungu anatuma mtumishi, anakia sema na wewe. Hata ile kusikia angalau mwanangu nakupenda. Hiyo inakuwa, yaani hapo ni kiu kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapo ni kiu kwa wengine kwa maana ni miaka amekaa ndani ya wokovu lakini hajawahi kusikia tu neno mwanangu nakupenda. Yaani anasikia neno kwa wengine tu, kwa wengine. Kweli hiyo sometimes inakuwa naumiza. Inakuwa naumiza kwa sababu ukishajipima mahali zote uko sawa na Mungu. Ukishajipima yani katika njia zote ambazo unazotembelea unajikuta mbona mimi siendi kinyume na mapenzi ya Mungu? Mbona mimi sitembelee mambo ambayo yako machukizo mbele za Mungu? Lakini unashangaa watu ambao wanazaliwa mwokovu, yani watu ambao wako nazaliwa mwokovu, wanakuja kusikia sauti ya Mungu, wanakuja kusema na Mungu, yani wanapokea ujumbe kwa watu tofauti, Mungu anasema nao. Lakini ukishajiangalia, mbona mimi, mbona Mungu hasemi na mimi? Au like na mbona sioni chochote wala sisikii hata chochote, hata ile hali ya uwepo sisikii. Hata ile angalau basi hata unaomba basi unasikia like unasikia mwili wote like unasikia mabadiliko ndani yako, hakuna kitu. Lakini ukishajiangalia kwa njia ya matendo, katika hali zote uko sawa. Ni kitu gani? Kweli inakuwa naumiza kwa maana watu wengi sana wanaishi hizo nyakati, na wanaoishi hizo nyakati wanajikuta ile kutokuelewa au ile kutokuwa na ile nani like tuseme kama vile uvumilivu. Unakuta anaanza kuona kumbe haoni hata maana ya kuendelea mwokovu. Ule umuhimu wa wokovu hauoni kwa sababu tokea amekaa ndani ya wokovu hajaweza kusikia Mungu anasema naye. Walio wengi mwanzo njia wanarudi nyuma, wengine na kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kuna wengine pia ambao wanaendelea lakini mioyo yao imeshakata tamaa. Yaani wanaendelea juu ya tu, lakini ndani ya moyo yaani ameshakata tamaa kabisa, au wengine wameshaacha lakini tu yaani wanaendelea ili tu waonekane tunao pia wakingali wa Kristo, lakini ndani yao wameshaacha wokovu. Bwana Yesu atusaidie. Hiyo hapo ni like hizo hapo ni yale ambazo zinaumiza wengi sana. Zinaumiza wengi sana. Ukimya wa Mungu. So like ukimya wa Mungu unasababisha wengi sana wanarudi nyuma, wengi sana wanakata tamaa, na wengi sana wanaanza kunena maneno juu ya Mungu. Au anaanza sema dada Mungu anioni. Dada yani like anaanza anajikuta katika maneno anayosema mbele za Mungu, anamkosea Mungu katika hayo maneno. Anajikuta anakwenda kumkosea Mungu. Kwa sababu inaumiza moyo. Inawezekanaje Mungu mimi nakaa miaka na miaka mwokovu, lakini hauja hata kusema na mimi? Lakini watu ambao hawafungi hata miezi, hawana hata mwaka hata mwokovu, umeshaanza kutumikisha, wengine washaanza panda hata level hata kushindia, wengine wanakuja kukuta mwokovu, wanaanza kukufundisha we. Unaanza waza, hii wapi ambapo nimekosea? Unaanza kuona labda Mungu hakujui au labda Mungu hakuoni. Kweli mtu anakuwa anajiuliza maswali mengi kutokana na ule ukimya wa Mungu. Na tena kweli inakuwa naumiza, siwezi nikakataa, kwa maana tena si pia hata nami pia nimeisha hayo maisha ya kuona kwamba Mungu hayupo miaka mwokovu. Lakini ikishakia kukuta wanaozaliwa wanakuja kutufundisha neno, wanakuja kukufundisha neno. Moyo unaanza kukuma, wapi ambapo Mungu nimekosea?
Unaanza tubu na dhambi ambazo umeshatubu, unaanza tena kuzitubu tena. Yaani unaanza kutubu na kutubu na kuomba msamaha kama zote. Au unaona kwamba tu unamkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Licha yote ni kutokana na ukimya wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na like so na tena kwa njia nyingine hata pia ukimya Mungu unakuwa kutokana like yaani kuna muda pia Mungu anaweza akanyamaza hata kwa njia ya magonjwa. Unaweza kuta familia nzima au peke yako unapigwa na magonjwa nusu kufa. Unaanza kumwomba Mungu lakini Mungu ananyamaza. Lakini kufa au kufi, lakini magonjwa ambayo yanayokuja kwenye mwili wako kabisa ni yale ambayo wewe mwenyewe umeshaanza ona kifo mbele yako. Lakini unamwomba Mungu, unatamani hata mtumishi hata kuja kwambia eti Mungu anakupenda. Yaani unatamani hata ile neno hata la faraja mbele za Mungu. Mungu aseme neno angalau likufariji, hakuna. Yaani like hata ukimya Mungu pia unakuwa kupitia mwanzo njia kwa hali ya magonjwa, Mungu anaweza akakunyamazia kimya. Au kupitia mtoto wako pia anaweza kapatwa na pepo, Mungu ananyamaza kimya, asemi chochote juu yako. Lakini uko unatumikia Mungu, uko unatumikia Mungu, lakini Mungu ananyamaza kimya. Hizo zote ni kutokana na like so ningependa tu kuongelea ukimya Mungu jinsi hivyo ndio uko katika maisha yetu sisi wanadamu. Mungu ananyamaza kimya katika hali zote, katika hali za majaribu unaweza kumuomba Mungu, Mungu akanyamaza kimya. Na kuna wengine, so na kuna muda mwingine pia Mungu huwa anakutetea, anyamaze kimya. Lakini kipindi ambacho Mungu ananyamaza kimya ni kipindi kigumu sana tena sana kwetu wanadamu, kwa maana huwa inaumiza sana. Bwana Yesu atusaidie. Huwa inaumiza sana tena sana. Na tukisha so nimeongelea yote hivyo kutokana na nimeongelea yote hivyo kutokana na yale ambazo tunazipitia kutokana na ule ukimya wa Mungu, huwa inaumiza sana moyo. Bwana Yesu asifiwe. So lakini katika hizo nyakati zisitufanye sisi tukakate ile tamaa ya kufanya ya kuendelea mwokovu. Bwana Yesu asifiwe. Katika hizo nyakati zote zisitufanye sisi tukate ile tamaa ya kuendelea mwokovu. Bwana Yesu asifiwe. Au katika ile ambayo unakwenda kupitia isisababishe wewe ukaacha, yani ukaiacha ile bidii ambayo ulikuwa nayo mbele za Mungu, ukaiacha, ukaanza tena ukahangaikia tena mambo yako binafsi au ukahangaikia mambo ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Because tukishangalia watu wa nje kweli wanayo furaha. Yaani ukishamwangalia kabisa anafurahia vitu ambavyo anavyovipata vinampatia faida ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Vinampatia faida ya mwili. Unaona anahangaikia pesa, anafurahia kwa sababu hakuna pesa, anafurahia kwa sababu kuna maisha mazuri, hakuna ile yani amani ya mwili. So lakini watu ambao kuna ile like lakini watu wa nje kifupi au kwa kina ile furaha, lakini anafurahia vile vitu ambavyo anavyoviona tu vinapendeza macho. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kila furaha ndio inamaanisha like sio kila furaha ndio inamaanisha amani. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kila anayecheka ndio anamaanisha eti hakuna amani au hakuna furaha. Sio kila kicheko ndio kinamaanisha furaha. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kila amani ndio inamaanisha amani. Sio kila amani ndio inamaanisha amani. Sio kila furaha ndio inamaanisha furaha. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila unayemuona eti anacheka eti like eti mtu ana hakuna ile amani ya moyo. Hapana, sio wote. Bwana Yesu asifiwe. So ni kwa nini niseme haya yote? Ni kwa nini basi like ni kwa nini niseme sio kila amani ndio inamaanisha amani? Bwana Yesu asifiwe. Because wengi sana watu tunakuwa tunaona wenzetu ambao wanao furaha, wale ndio wana amani, like wale ndio wanaishi maisha ya amani. Yes, hiyo inakuwa inatokea. Bwana Yesu atusaidie. Yaani unakuta mtu anaanza kuona wenzake ambao wanao ile amani ndio hakuna ile furaha. Mbona mimi amani sioni? Yaani unaanza jikuta kutokana na ile kwa kuangalia watu wengine, unatoka katika msimamo wako au unatoka katika msingi ambao ulikuwa nao au msingi wa imani, unajikuta unaanza kujiwekea vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Haujui yule mwenzako furaha anaitosha wapi? Haujui. Yaani ile kwa kumwangalia unajikuta ile msimamo ambao ulikuwa nao mbele za Mungu, unatoka katika msimamo unakwenda katika msimamo tofauti, au unakwenda kusimamia vitu vingine ambavyo vinakupatia ile faida ya mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini hicho ndicho kinachotokea sasa hivi. Watu wengi sana ambao walikuwa wanasimama katika imani, katika msimamo wa kumwamini Mungu au kumtumainia Mungu, kwa sasa yani wameshatoka katika msimamo, wanatumainia vitu vingine. Bwana Yesu atuhurumie. Inahuzunisha sana. Kweli shida zinakujaga, kweli shida zinakuwa zinatokea, Mungu ananyamaza kimya, lakini shida zisitufanye sisi tutoke katika imani yetu, au zisitufanye sisi like ila shida zisitufanye sisi tutoke katika ule msingi wa kufanya nini, wa kumtumainia Mungu. Ni yale ambayo inahuzunisha sana. Wakristo wengi sana wametoka katika like na wametoka katika ile hali ya kumtumainia Mungu, kwa sababu neno linasema wanaomtumaini, ukimtumaini Mungu ni kama mlima wa Sayuni usiotikisika kamwe. Lakini kinachohuzunisha sana, Wakristo wengi sana tumetoka katika msingi wa kumtumaini Mungu, tunaanza kutumaini miungu mingine tofauti. Bwana Yesu atusaidie. Tunaanza kutumainia miungu mingine tofauti. So lakini kama kisa ndio nimeelezea hapo ukimya wa Mungu. Kuna kipindi ambacho Mungu ananyamaza kimya katika maisha yetu sisi wanadamu. Lakini ule ukimya wa Mungu usitufanye sisi tutoke katika ule msingi wa kumtumaini yeye. Bwana Yesu atusaidie. Tusiangalie furaha za watu wa nje. Ukishangalia furaha ya mwenzako itasababisha umetoka katika msingi wa kumwamini Mungu, wa kumtumaini Mungu, au katika imani, utatoka katika imani wala hutaweza kuendelea, kwa maana unatazama furaha za watu wengine. Haujui ile furaha mwenzako anaitosha wapi. Kama kisi nilivyosema, sio kila furaha ndio inamaanisha amani, na sio kila kicheko ndio kinamaanisha kicheko kweli. Sio kila anayecheka ndio anaye furaha ya moyo au ako na ile amani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu ambao wanacheka lakini mioyo yao inaumia. Yaani wanacheka katika mwili wanacheka, lakini mroho wanaishi maisha ya huzuni, wanaishi maisha ya kuteswa sana. Wanaishi maisha ya maumivu, lakini ukishamwona anacheka, lakini moyo una maumivu. So kuna watu ambao wanaishi hizo hali za hivyo. Lakini leo kutazama vile unatoka katika ule msingi wa kumtumaini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, napenda tu kusema kwamba katika hali zote tumtumaini Mungu. Haijalishi tu Mungu atanyamaza kimya au wewe umekaa katika like umekaa miaka na miaka mwokovu, haujawahi kusikia sauti ya Mungu. Simama, yani ukishajipima katika matendo uko sawa, yani katika njia zote ambazo za kumpendeza Mungu uko sawa na Mungu. Simama katika msingi wa kumtumaini yeye. Yaani weka tumaini lako kwa Mungu, weka tumaini kwamba ipo siku Mungu atasema na mimi. Haijalishi itachukua miaka mingapi, ipo siku Mungu atasema na mimi. Ipo siku tu nitasikia sauti ya Mungu. Hata kama nisiposikia, Mungu atamtumia mtumishi wake, atakuja kusema na mimi. Weka tumaini hilo mbele za Mungu, na ipo siku utauona ukuu wa Mungu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ipo siku utauona ukuu wa Mungu maisha yako. Kweli kuna shida ambazo zinatokea, kweli zinaumiza moyo, lakini hizo shida zisisababishe sisi tukatoka katika ule msingi wa kumwamini Mungu au wa kumtumaini Mungu. Kwa sasa inaumiza sana Wakristo wanaanza kutumaini miungu au wengine wanaanza kutumainia waganga. Inaumiza sana. Wakristo tusitoke katika ule msingi wa kumtumaini Mungu. Bwana Yesu atuhurumie. Hiyo kwanza tuone hivi like yani ukishatoka katika msingi like ukishatoka katika ule msingi wa kumtumaini Mungu ni kama vile umemdharau Mungu. Umemdharau Mungu like yani umeona kwamba Mungu hawezi, lakini tumaini lako unajua eti Mungu anaweza akaponya. Yes, kama unajua eti Mungu anaweza akaponya, kwa nini utoke sasa katika ule msingi wa kumtumaini yeye eti yeye Mungu anaweza? Wakristo tuko wapi? Kwa nini tunatumainia waganga? Hiyo ni kumdharau Mungu bila sio wenyewe hata kujua. Najua kweli kuna shida ambazo zinatokea na naelewa hizo. Tunaelewa kuna hali ambazo zinatokea katika maisha yetu. Zinatuumiza sana, zinaumiza mioyo yetu. Lakini hizo shida zisitufanye sisi tukatoka katika ule msingi wa kumtumaini Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kweli naelewa yani kuna hali ambazo zinaumiza. Kama jinsi nilivyoleta hapo hali ya Mungu kunyamaza kimya. Kweli kile kipindi kinakuwa kipindi kigumu sana kwetu sisi, kwa maana mioyo inakuwa inaumia. Yaani unaona wenzako wanainuliwa viwango, wewe unasimama pale pale tu au sikii na uwepo na nini, lakini ukishajipima katika matendo uko sawa, katika njia za kumpendeza Mungu uko sawa. Simama hapo hapo hivyo. Kuna siku ambayo Mungu tu, yaani Mungu anafanya ili atazame moyo wako. Je, utazidi kuweka tumaini kwake au utatumainia watu wengine?
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu aturumie. Hebu kwanza tukishangalia watu wa sasa. Yaani tukishangalia watu wa sasa gisi ndio ashaanza sema eti sioni hata muhimu hata kuendelea hata mwokovu. Mimi nishaka miaka na miaka Mungu haja atasema hata na mimi. Kuna watu ambao wanasema hayo maneno, wanayatamka hayo maneno kwa maana hawakuona, yani katika maisha yao hawakuona ule umuhimu wa Mungu. Yani wametoka katika ule msingi hadi wanaanza kuona maisha yao, sioni hata umuhimu hata wa kuokoka, sioni hata umuhimu hata wa kumtumainia Mungu, lakini ule uvumilivu umekosekana ndani mwao. Wamekosa ule uvumilivu wa kuweza kustahimili yani like wa kuweza kustahimili yale ambayo wanaokwenda kupitia. Ndugu zangu katika Kristo, tumtumaini Mungu katika hali zote. Tusimame katika msingi wa kumtumainia Mungu. Hata nitumie example kwangu, kitu mimi nakuwa penda kuisema sana. Mimi nilikuwa mtu ambaye siwazi kama mimi nitafikia hapa. Kweli nilikuwa hata yani hata ile nilikuwa hata siwazi kama nitaweza fikia hapa. Yaani nilikuwa mtu ambaye nadharauliwa, nilikuwa na kifupi, nilikuwa na mapepo. Nilikuwa naombewa kabisa na yani nashikiwa mkichwa kabisa, naombewa kabisa, nilikuwa na mapepo kabisa kabisa, na mapepo mimi nishakawahi kupatwa na mapepo. Lakini yani like unajua kutoka masomo naenda kwa masomo. Yani najiona kama vile mbona mie naomba na kuomba hakuna kitu ambacho kinachotendeka. Yani hapa hivi nanenepa. Yani hapa jinsi unavyoona hapa nanenepa, nilikuwa nagonda nguo nilikuwa ifunga na kamba, kuvala sketi nilikuwa funga na kamba. Na kamba hivi, nafunga na kamba kwa sababu ya maumivu ya maisha. Kuona asa mbona mimi naomba yani unajua kuta Bertha kaza sana maombi, omba sana. Acha kuongea sana kusimu. Unajua kuta nachukua wiki yote nzima kwa naanzana na maombi, Mungu ananyamaza kimya. Niko na hiyo naeneza miaka. Mungu sijawahi hata kusikia sauti ya Mungu eti Mungu anasema eti mwanangu Bertha nakupenda, sikuwahi hata kusikia. Naenda kwa vyumba vya maombi, omba sana. Huyu mtoto hapa nimemwona kuna pepo. Asa mbona naanza juza hizo pepo hazitokagi, hazitoki? Mbona mie kuomba naomba? Nachukua muda sana na Mungu. Je, kila siku shaenda kwa maombi, Bertha bado akingali na pepo. Bado pepo. Hapana, mimi nilikuwa ni mmoja hapa. Dada Mungu anijui. Sio wanadamu, Mungu atuhurumie sana. Nikaanza kuona kwamba Mungu anijui wala anipendi, kwa maana kila siku shaenda kwa maombi, unahitaji maombi sana. Unahitaji kufunga sana. Nyie watu mtakuja kuniua. Nikaendelea moyo wale, lakini si kutoka, yani si kutoka katika ule msingi wa kumtumainia Mungu. Ukishaenda kwa Facebook, uende kuangalia kuna watu ambao kuna shida sana kukushindia we, lakini tu wanazidi tu kumtumainia Mungu. Ukishajifunza kushida za wenzako, utazidi kumtumainia Mungu. Like wakati ambao nilikuwa mtu ambaye nalalamika sana mbele za Mungu. Lakini kipindi ambacho nikaanza na tu kuangalia tu ma YouTube, mashuhuda za watu, yani hiyo hapo ikawa like ikawa inanitia moyo, ikawa inanitia ile moyo ya kuweza kuendelea mwokovu. Nikawa najipa moyo, nikawa najipa matumaini na mimi ipo siku Mungu atanitoa katika hali hii. Ipo siku Mungu atatenda jambo juu ya maisha yangu. Nikazidi tu kuweka tumaini mbele za Mungu. Najua kweli kuna watu ambao kuna shida kushindia ambazo mimi nimepitia, lakini hiyo shida mama yangu, hiyo shida dada yangu, hiyo shida kakangu, isikutoe katika tumaini la kumtumaini Mungu. Weka tu tumaini lako mbele za Mungu. Ipo siku utauona mkono wa Mungu. Ipo siku utauona ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tu kusema haya katika hali zote, ndugu zangu katika Kristo, tuzidi tu kumtumainia Mungu katika nyakati zote. Usitoke katika ule msingi wa kumtumainia Mungu. Ukisimama katika msingi wa kumtumaini Mungu, ipo siku utauona ukuu wa Mungu katika maisha yako. Na Mungu atubariki.